Ugeni kutoka nchini Namibia ukiongozwa na kamishna wa Jeshi la Kujenga Taifa nchini Namibia Daktari Felix Masukubili leo tarehe 18 Novemba 2024 umefanya ziara makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam ili kujifunza shughuli zinazofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa. Ugeni huo umepokelewa na Kanali Festus Mangwela kwa niaba ya mkuu wa JKT na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele. Akizungumza baada ya ziara hiyo, kamishna wa Jeshi la Kujenga Taifa nchini Namibia Daktari Felix Masukubili
Yeah, I was saying thank you for the opportunity that you have provided to us, starting with the water bottling.
ameshukuru kupata fursa ya kutembelea viwanda.
It's really a great exposure.
Tupo hapa kwa ajili ya kujifunza shughuli za uchumi zinazofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa ili baadhi tukayafanyie kazi kwetu.
We're here to learn in terms of what economic activities you are involved in and emulate some of them that we are able to take home in Namibia for the purposes of capacitating the national service.
Kwa jeshi letu la Kujenga Taifa tumejaribu kuanzisha uzalishaji wa maji, lakini bado tupo katika hatua za mwanzo, sio kama ambazo tumeziona hapa.
We attempted in Namibia to start with a bottling company, not bottling company, but process, and it's still very much in infancy stage, and that what we have seen there would just encourage us to go bigger. And in terms of the fabric here, it's massive. We have a comparative company in Namibia under our military services, and we have started in terms of training our youth to do uniform manufacturing as per our presentation, but we will engage outside of this forum so that we can understand what skills we can possibly, when we formalize our relationship, that we can send our trainers and trainees to come and learn and get the appropriate exposure.
Tumejifunza sana. Kiwanda hiki cha maji kinatupa hamasa ya kukuza kiwanda chetu. Kwa upande wa kiwanda cha nguo kwetu Namibia, tuna kiwanda kinachofanya shughuli kama hizi. Kulingana na uhusiano wetu, tunaweza kufanya utaratibu ili wakufunzi wetu waje kupata ujuzi zaidi Suma JKT.
But we really thank you. It's a great exposure, great experience that we have learned from here. Thank you so much.
Akielezea ziara hiyo, Kanali Festus Mangwela ameeleza kuwa ugeni huo umejifunza na kuona umuhimu wa kuwa na viwanda vya uzalishaji jeshini kwa maendeleo ya nchi.
Kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Mabele, tunashukuru kuwapokea ndugu zetu kutoka Namibia ambao wamekuja kwa ajili ya kujifunza na kuona mambo ambayo tunafanya katika JKT na SUMAJKT. Wameanzia pale makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa na SUMAJKT Mlalakuwa, ambapo wamepata brief presentation kuhusu shughuli za Jeshi la Kujenga Taifa na shughuli za SUMAJKT, na pia walitembelea kiwanda chetu cha Sky Zone, na baadaye wamekuja hapa Mgulani kutembelea kiwanda chetu cha maji cha kutengeneza maji na hatimaye kiwanda chetu cha ushonaji. Wamejifunza mambo mengi na kwa kweli wameona nia ya umuhimu wa kuwa na defense industries ambazo zitawezesha katika kuchangia shughuli za uendeshaji wa Jeshi la Kujenga Taifa huko kwao, lakini pia katika kuchangia pato la uchumi wa nchi yao kama ambavyo SUMAJKT inafanya katika nchi yetu. Na lengo ni kuhakikisha kwamba mashirika haya ya uzalishaji mali katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania ikiwemo SUMAJKT yanazalisha kwa kiwango kikubwa na hivyo kuchangia katika shughuli za uendeshaji wa shughuli za JKT pamoja na kuchangia katika pato la taifa.
Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likipokea ugeni kutoka nchi tofauti kwa lengo la kujifunza shughuli zinazofanywa na jeshi hilo pamoja na shirika lake la uzalishaji mali SUMAJKT. Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, Sajini Hemedi Athumani, SUMAJKT TV.